Tujiandae kiakili, kifikra, kimwili kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi. Uchaguzi unaanza na fikra. Ukifikiria kushindwa wewe utashindwa siku zote, na ukifikiria kushinda utafanyeje? Utashinda. Lakini siku zote sisi Chama cha Mapinduzi ni washindi tu. Sisi hatuwezi kushindwa, labda kama tuwe tumetaka. CCM oye! Sisi hatuwezi kushindwa kwa sababu sisi ndo chama imara kilichobaki barani Afrika. CCM oye! Vyama vingine vinateteleka. Juzi tumeona ANC na wenyewe wanalialia, lakini sisi tunasema kamwe hatutakaa kulia, na tumesajili jana jembe jipya kama Yanga ilivyomsajili Chama. CCM oye! Wananchi mpo? Wananchi mpo? CCM oye! Nimesema hayo kwa sababu najua mzee wangu atasimama hapa naye atasemea upande wake, ila mimi nimesemea upande. Wengine wanasema kwamba akija kule anaweza akakosa nini, lakini mimi ninasema kama tulivyomsajili jana ndugu yetu aliyekuwa mbunge wa Iringa mjini, kama tulivyomsajili jana, hata Yanga itakuwa hivyo hivyo. Na ndugu zangu niwaambie, usajili huu unaendana. Usajili huu unaendana, wala hauna tofauti kabisa. Ndio maana mwingine jana, mwingine usiku, mambo yanaenda hivyo hivyo. Kwa hiyo tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tujiandaeni ndugu zangu wana CCM. Hakuna kitu kibaya kama kukosa dola wakati ukiwa umeishikilia. Wengi wamelia na wamehangaika sana. Ukiangalia mfano, kuna chama kimoja kinaitwa KANU. Sasa hivi chama kile kimebaki magofu. Na wao walikuwa kama CCM, walikuwa wanamiliki mali nyingi na walikuwa wana mizizi ya kutosha, lakini walijisahau kidogo. Mpaka leo KANU wanahangaika kurudi madarakani, na mpaka sasa hivi ukifuatilia KANU mpaka sasa hivi kwa asilimia kubwa sidhani kama wana mwakilishi yoyote katika bunge la Kenya. Kwa hiyo sisi tuwe makini, tumeishikilia rulu, tukiiacha ni kazi kwetu sisi, tutahangaika. Hizi nguo za kijani tunazozivaa na kutamba nazo muda wote ni kwa sababu chama chetu kimeshika nini? Kwa hiyo fanya ufanyavyo kuhakikishia kwamba wewe unapambana kuhakikisha CCM inaendelea kubaki wapi? Madarakani. Jana tulikuwa kata moja inaitwa Mliti, kulikuwa kuna kambi kubwa sana la vijana lilikuwa linafunguliwa pale. Wameandaa kambi la vijana kwa ajili ya kulinda kura. Ukiwa unaandaa fikira zako kushinda uchaguzi, lazima uandae fikira zako pia kulinda nini? Unaweza ukaandaa kushinda uchaguzi, mwisho wa siku ushindi, ukashinda uchaguzi, lakini kura zisifanyeje? Wapo wengi ambao tumewashuhudia hata miaka hiyo, mwaka 1995 mzee wangu Jakaya Mrisho Kikwete alishinda, lakini kura hazikufanyeje? Kwa hiyo unaweza ukashinda lakini kura zisitoshe kwa sababu kuzilinda nini? Kura. Kwa hiyo lazima tujiandae ndugu zangu. Tunajiandaaje kwenye kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa? Wajibu wetu ni nini? Tulipita hapa kwa baadhi ya wajumbe waliokuwepo kwenye vikao hivyo na sekretarieti. Tulitoa somo zuri sana. Lakini ninasema tena, moja, hakikisha kwanza unajiandikisha kwenye daftari lile la kudumu na lile daftari ambalo mwenyekiti siku zote huwa anasema kwa Kiswahili chake daftari la mkaazi. Si ndivyo mwenyekiti? Daftari lile la awali au la mkazi, nasema hivyo sisi Wakerewe, la mpiga kura. Kwa hiyo hakikisha umeenda kujiandikisha kwenye lile daftari. Hiyo ni hatua yako ya kwanza. Ni sawa na mpiga penalty, wakwambia unapoenda kupiga penalty hakikisha unashusha kwanza pumzi kabla hujafikia mpira mara tatu, ili kusudi uondoe nini? Hofu. Sasa hofu tunaiondoaje? Tunaiondoa kwa sababu sisi wana CCM kwa umoja wetu tunatoka tunaenda kujiandikisha kwenye daftari la mpiga Kura. Ile daftari la awali na ile daftari la fanyeje la kudumu. Tukajiandikisha, tukijiandikisha wengi kwa umoja wetu huu, tukatoka tukaenda kujiandikisha. Ama hakika ni hatua ya mwanzo ya kushinda nini? Uchaguzi. Hakuna mahala popote utaonekana umezaliwa, sijui Singapore, Kenya, Uganda, Rwanda, Ethiopia, Somalia, Afrika Kusini, Lesotho na nchi zingine. Hautaonekana kwamba umezaliwa huko, isipokuwa wewe ni nani? Ni Mtanzania. Kwa hiyo tunalo jukumu kubwa kuhakikisha kwamba tunalinda amani ya Tanzania. Tukailinde amani ya Tanzania kwa sababu hatuna Tanzania nyingine tofauti na hii tulionayo. Mimi naipenda nchi yangu na ndio maana ninahubiri amani. Twendeni tukailinde amani ya Tanzania. Kwa wale wazee wangu ambao wamezaliwa miaka ya 1961 kurudi nyuma, kuna kitu kimoja kilikuwa kinaitwa Tanganyika. Wangapi wamezaliwa kipindi cha Tanganyika hapo? Ni wazee. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nilitaka kuwakumbusheni CCM oye! Nilitaka kuwakumbusheni ndugu zangu, kipindi kile, kwa wale waliokuwepo kipindi kile, kuna kitu kimoja kilikuwa kinaitwa amri 10 za Mtanganyika. Nani anakumbuka?
Mimi
Amri 10 za Mtanganyika au kanuni 10 za Mtanganyika.
Mtanganyika.
Wewe ukiwa Mtanganyika unatakiwa uwe na vitu gani? Hiyo Tanganyika ilishaisha. Sasa hivi tuna nini? Tuna Tanzania. Wengi tumezaliwa kipindi cha Tanzania. Nashangaa kuna watu huwa wanaidai Tanganyika, sijui walizaliwa lini. Wakati Tanganyika hawakuzaliwa kipindi chake. Wewe unadai Tanganyika na wakati hukuiona. Unadai Tanganyika ipi? Kwa hiyo sisi tuliozaliwa kipindi cha Tanzania tunahubiri amani ya nini? Ya Tanzania, lakini hatuachi kukumbuka yale mazuri yaliyofanywa na Zanzibar pamoja na Tanganyika. Nawakumbusha tu amri mbili. Amri ya kwanza ilikuwa inasema, itunze Tanganyika yako kama mama yako mzazi. Itunze Tanganyika yako kama mama yako mzazi, kwa sababu hauna nchi nyingine ambayo wewe utaonekana umetoka. Lakini kuna amri ya sita, na hapa amri mbili tu, inasema shindana na uzembe wako na uoga wako. Angalia, muoga hawezi kuwa Mtanganyika. Kwa nini nimesema hivi? Shindana na uoga wako na uzembe wako. Angalia, muoga hawezi kuwa Mtanganyika. Sasa sisi tuliofundishwa tunasema hii unaibadilisha unaipeleka kwenye Tanzania. Shindana na uoga wako na uzembe wako. Angalia, muoga hawezi kuwa Mtanzania. Lakini kwenye CCM tunasema shindana na uoga wako na uzembe wako. Angalia, muoga hawezi kuwa mwana CCM. Ukiwa muoga wewe sio mwana CCM. Mwana CCM haogopi. Haogopi mwana CCM. Labda kama wewe sio mwana CCM, lakini mwana CCM hawezi kuogopa wakati akiwa anaenda kuilinda dola ya chama chake. Sasa hata nyinyi ninawaambieni ndugu zangu, twendeni tukawe majasiri kuitafuta hiyo dola, kuendelea kuishika hiyo dola, kuendelea kuikamata hiyo dola, kwa sababu mwoga hawezi kuwa mwana CCM. CCM oye!
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.